Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, atumsifu Yesu Kristo. Karibu katika kipindi maalum cha mafundisho ya kanisa, na hii leo tutakwenda kuzungumza kuhusu siku ya kuombea marehemu wote, tukiwa tunaadhimisha siku ya kuwaombea marehemu wote. Na hapa kushoto kwangu nipo na Baba Askofu ambaye atakwenda kujitambulisha jina lake na atatupitisha mawili matatu kadiri ya maandiko matakatifu na mafundisho ya kanisa yanavyotuambia juu ya sikukuu hii, siku hii ya kuwaombea marehemu wote. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Labda watazamaji wangependa kufahamu, kushoto kwangu nipo na baba nani kutoka wapi?
Mimi ni Askofu Lazarus Msimbe, SDS, ni askofu wa Jimbo Katoliki la Morogoro.
Naam, baba, leo hii ili mama kanisa anatualika kuadhimisha hii siku ya kuwaombea marehemu. Labda katika kanisa Katoliki au ulimwengu mzima, hii siku ina maana gani kwetu kama Wakristo wa Katoliki?
Mama Kanisa ameiweka siku hii ya tarehe 2 Novemba kila mwaka ni siku ya kuwaombea marehemu wote. Tunawaombea marehemu kwa sababu tunaamini kuna maisha baada ya kifo. Wapo marehemu ambao wanaombewa kila mara na ndugu na hata kanisa kwa ujumla kwa njia mbalimbali. Wengine wanaagiza misa na kutoa nia za misa maalum kwa ajili ya kuwaombea ndugu zao, jamaa na marafiki zao. Lakini pia wapo marehemu ambao hawana waombezi, hawana mtu wa kumuombea. Kwa hiyo Mama Kanisa ameweka hii siku kwa ajili ya kuwaombea marehemu wote, hata wale ambao hawana waombezi. Hiyo ndio sababu kubwa hasa Mama Kanisa ameweka hii siku hii ya tarehe 2 kuwa siku ya kuwaombea marehemu wote.
Naam, katika kanisa Katoliki, kwa mujibu wa mafundisho ya katekisimu ya kanisa Katoliki, tunayo makundi matatu katika kanisa. Kuna kanisa la wasafiri ambalo ni sisi ambao tuko hapa duniani, lakini pia kuna kanisa la walioko toharani na pia kuna kanisa la ndugu zetu ambao wapo tayari wameingia uzimani mwa milele mbinguni. Labda sisi kundi la kwanza ambao tupo katika kanisa hili la wasafiri, tunao wajibu gani kwa wenzetu ambao wapo katika kundi la pili, labda wale waliopo kule toharani?
Makundi haya yote matatu ndio tunachoamini kwamba ndio ushirika wa watakatifu. Ushirika wa watakatifu ndio hayo makundi matatu. Kwa sisi ambao tupo hapa duniani, kanisa linalosafiri, wale walioko mbinguni watakatifu, na waliopo toharani ni marehemu ambao tunaita kanisa la marehemu ambao wako toharani. Lakini basi kimsingi ni kwamba makundi haya yote matatu yanategemeana. Sasa sisi ambao tupo hapa duniani bado kanisa linalosafiri, tunawaombea, yani maana yake hawa marehemu walio toharani kama wangelikuwa na uwezo wa kusema, wangetuomba tuwaombee ili Mungu awape msamaha waweze kupokelewa mbinguni. Kwa hiyo ndio wajibu wetu mkubwa hasa kuwaombea, na ndio hasa Mama Kanisa ameweka siku hii ya leo. Lakini leo ni kama ni kwa namna ya pekee, lakini daima na kila siku kila mara tunatakiwa kuwaombea ndugu zetu marehemu waliotutangulia. Na kama nilivyosema kwamba kanisa hili la ushirika wa watakatifu, yani tunategemeana. Kanisa la watakatifu mbinguni, kanisa la Wakristo waumini hapa duniani na kanisa la marehemu toharani, tunategemeana. Kwa hiyo kama sisi tunawaombea marehemu, basi kama wale marehemu wakiwa wameshapokelewa mbinguni, sasa wao wanakuwa waombezi wetu. Lakini pia tunasali kwa ajili ya kuwaomba watakatifu walioko mbinguni watuombee sisi ambao bado tunahangaika katika maisha ya hapa duniani, ili tuweze kuishi kitakatifu na hatimaye sote tuweze kujumuika pamoja na Mungu huko mbinguni siku moja.
Naam, baba, tunakushukuru kwa mafundisho yako, lakini huku katika jamii ambamo tunaishi na watu mbalimbali wa madhehebu mbalimbali, na baadhi ya wenzetu wa madhehebu mengine huwa tunabishana bishana kuhusu kueleweshana masuala ya kiimani. Wanasema Biblia inasema baada ya kifo ni hukumu.
Kwamba wanaona jambo ambalo sisi tunalifanya la kuombea marehemu halina maana yoyote kama mtu tayari atakuwa ameshakufa na alitenda vibaya. Vipi labda kwa namna ambavyo kanisa linaeleza au kwa namna ambavyo wewe unaelewa, namna ambavyo sisi tunaombea misa wale marehemu, kuna msaada gani ambao wanaopata zaidi kwenye hizo misa ambazo sisi tunawaombea?
Binadamu si kama mti unaoanguka na kufa tu na kuoza. Binadamu ameumbwa kwa mwili na roho. Anapokufa, anapofariki, ni moyo tu unasimama kufanya kazi, na hivyo mwili ndio unakufa. Lakini roho ya binadamu inaendelea kuishi. Roho ya binadamu inaendelea kuishi. Lakini sasa kama huyu binadamu hakuishi vizuri na wenzake hapa duniani, kama alimkosea Mungu, aliwakosea binadamu kwa dhambi, basi ndio hitaji kubwa analohitaji marehemu ni kuombewa. Kumuombea, maana tunaomba roho yake ipatiwe msamaha na Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio imani yetu sisi Wakatoliki, kwa sababu ile roho bado inaendelea kuishi. Kwa hiyo kama mtu yule alikuwa hakuishi vizuri, basi tunamuombea Mungu ampe msamaha wa dhambi zake ili na yeye afanye malipizi na kuingia mbinguni.
Naam baba, tunashukuru. Lakini pia kuna swali jingine, kuna hawa watoto ambao pengine unaweza kukuta mtoto amezaliwa jana hajapata ubatizo, na kama tunavyojua ubatizo unatuondolea ile dhambi ya asili. Sasa kama mtoto amezaliwa jana na hajapata ubatizo, labda baada ya siku kadhaa kabla hajabatizwa akawa amefariki. Je, yule mtoto anaenda wapi? Anaenda jehanamu, anaenda toharani au anaenda mbinguni? Tukumbuke kwamba bado ana ile dhambi ya asili ambayo kila mwanadamu anavyozaliwa anakuwa nayo. Yeye kwa huyu mtoto sisi Wakristo tunao wajibu gani, au tutarajie nini, au tujue nini kwamba huyu mtoto baada ya kifo ataelekea wapi kati ya hayo makundi matatu ya kanisa, ukiondoa hili la kwanza la kanisa la wasafiri la hapa duniani?
Kwa upande wa watoto wadogo kabisa ambao hawajabatizwa, kwa kweli watoto ni kama malaika. Watoto ni kama malaika, hawana dhambi isipokuwa labda hiyo dhambi ya asili ambayo inaondolewa kwa njia ya ubatizo, baada ya ubatizo. Lakini basi tuseme hawa watoto wakifariki kabla ya ubatizo na ni wadogo kabisa, yani kama malaika tu, mimi ninadhani moja kwa moja wanakuwa mbinguni kwa sababu hawana dhambi ya pekee walioitenda.
Naam baba, tunafahamu kwamba ni miezi michache tu imepita umetoka kupokea daraja takatifu ya uaskofu pale Morogoro, na hii leo umefika katika viwanja hivi vya shirika la Wasalvatoriani hapa kwa ajili ya kuadhimisha misa ya marehemu. Ni misa yako ya kwanza hii bila shaka baba.
Ni kweli kabisa.
Na samani, moyo wako umejawa na nini kuadhimisha siku hii ya kwanza kabisa kuombea marehemu? Unahisi nini moyoni mwako?
Kwa kweli ninajisikia furaha kubwa sana kufika hapa mahali panapoitwa na Miungo, sehemu ambapo Wasalvatoriani wote tunaanzia maisha yetu hapa kwa malezi, na hata baada ya kifo tunakuja kuzikwa hapa hapa na Miungo. Kwa hiyo ilikuwa ni hamu ya moyo wangu baada ya uaskofu kuja kusali misa ya shukrani kumshukuru Mungu hapa mahali nilipoanzia malezi. Lakini imekuwa bahati nzuri nimeunganisha na siku ya leo kwa ajili ya kuwaombea marehemu. Nimekuwa na furaha kubwa sana kuwaombea marehemu mapadre na mabruda waliozikwa hapa na Miungo, wanashirika watawa wenzangu. Kwa hiyo nimefurahi sana kusali misa kwa ajili ya kuwaombea watawa wenzangu mahali hapa ambapo tunaanzia maisha na tunamalizia maisha yetu sisi kama Wasalvatoriani.
Naam baba, tukushukuru kwa muda na wakati wako ambao umetenga kuzungumza nasi machache kuhusu siku hii ya leo ya kuwaombea marehemu wote. Mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, ni kushukuru wewe ambaye ulikuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mwa kipindi hiki mpaka hapa mwisho tunavyotamatisha. Nikushukuru tena baba, na Mwenyezi Mungu akubariki na kujalia utume mwema katika wito wako huo wa uskofu ambao Mwenyezi Mungu amekujalia na kuweka ndani yako.
Asante sana.
Basi mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, ni kusihi wewe ambaye hujasubscribe, aingia katika ukurasa wetu wa YouTube na bonyeza kitufe chekundu kilichopo mkono wako wa kulia wa skrini yako, subscribe ili uwe wa kwanza kutazama na kujipatia vipindi vyetu kila wakati tunapokuwekea. Kutoka katika viwanja hivi vya shirika la Wasalvatoriani hapa Hapa na miungo. Mimi ni Peter Kisoki wa Jugo Media. Nyuma ya kamera ni Amon Komba. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Bye bye.